Mbunge wa Kinango Benjamin Tayari amekanusha madai kuwa alimtishia maisha naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani na kumwonya dhidi ya kuzuru eneo bunge lake, pamoja na kuibua madai kuwa Achani alifuja jumla ya shilingi bilioni 2 zilizotengewa ujenzi wa bwawa la Mwache.
Na kama anavyotuelezea mwanahabari wetu wa Kwale Nick Gitonga, tayari Achani ameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kinango kuwa anahofia maisha yake.
Kauli ya Benjamin Tayari, mbunge wa Kinango, inajiri siku moja tu baada ya naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kinango kuwa maisha yake yako hatarini kwa hofu ya kushambuliwa na wafuasi wa mbunge wa Kinango Benjamin Tayari anayedai kunukuliwa kumuonya Achani dhidi ya kuzuru eneo hilo.
Anapatia wananchi fitna ili mimi niweze kushindwa kutembea Kinango nikihofia maisha yangu. Lakini pia nataka tu niseme kwa vyombo vya usalama, kitu chochote ambacho kitatokea Fatuma Achani cha usalama, Benjamin Tayari lazima ajibu kwa wananchi wa Kwale.
Hata hivyo, akizungumza katika majengo ya bunge jijini Nairobi, mbunge huyo wa Kinango amekanusha madai ya kumtishia maisha Achani.
Hakuna mahali ambapo popote ambapo mimi nimemtishia maisha, na ikiwa kuna mahali ambapo yeye anaona ametishiwa maisha, aende akaweke ripoti kwa polisi.
Vile vile Tayari akikanusha madai kuwa alinukuliwa akisema kwamba Achani alifuja jumla ya shilingi bilioni 2 zilizotengea ujenzi wa bwawa la Mwache.
Huwezi tukakubali kama wananchi wa Kinango ya kuona ya kwamba mradi uko Kinango na wananchi wa Kinango hawafaidiki na chochote kutokana na mradi huo.
Malumbano ya viongozi hao wawili Kwale zinajiri baada yao kusemekana kumezea mate kiti cha ugavana Kwale ifikapo mwaka 2022, siasa zikionekana kuchukua mirengo ya kikabila. Nick Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.